Tukishirikiana na Kenya Youth Assembly Foundation, hususan kuja kuangalia masala ya strategic plan yao. Leo tutailaunch strategic plan yao hapa. Hili jambo ni muhimu sana kwa sababu wakati tunaangalia masala ya vijana, si sehemu hii ya Kenya peke yake, bali Kenya mzima, ni tunajua kwamba tuna vijana takriban 70% na lazima tuwe tunaweza kufanya kazi na wao kama serikali. Tunaangalia mikakati gani ambayo tunaweza kuweka mbele. Ni lazima tutafute kila aina ya njia ambazo rasilimali hizi zitaweza kuwanufaisha hawa vijana, kina mama, wazee pia, na kuwahakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja na serikali. Serikali imepiga hatua sana. Baadhi ya mambo ambayo serikali imefanya ni mnajua kwamba kuna ajira ya vijana, kuna program za digital hubs zile, kuna program za innovation hubs as well ambazo tumeweka katika kaunti tofauti. Na kwa hivyo ni kuwahimiza na kuomba vijana ambao wanaweza kutumia hii nafasi kwenda katika kutumia simu zao na kutumia *254# ili kuweza kuona jinsi gani unaweza kufaidika kutokana na Hustler Fund na hii Nyota Fund pia.
Kulingana na mfumo wetu wa Youth Assembly Model, tunajua ya kwamba hatuwezi kuweza kupata maendeleo ama kujiimarisha iwapo tutakuwa ni wenye kuja na mikakati ya hamasa, fujo. Ni lazima tuweze kushirikiana na county government pamoja na national government na stakeholders wengine, ili tuweze kuja pamoja, tuweze kujiimarisha pamoja na tuweze kujenga taifa kwa pamoja. Kwa hivyo mikakati ambayo tuko nayo ni kutaka kuleta vijana wote, all the voices ambazo vijana wako nazo tuziweke mahali pamoja na tuzungumze kwa pamoja, kwa sababu hili taifa sio la viongozi peke yake ama sio la mtu kujiweka kando, sote ni taifa letu. Kwa hivyo tuwe na maadili mema ya kuja pamoja ili